Atanishikashika matiti na itatoa maziwa na ata notice na niachanishe hapo aende na nitakosa pesa. So nikajitetea nikamwambia, "Don't play with my breast, I won't get on. Sitaiva. Utanikula tu hapo na hakuna kitu utasikia na hakuna kitu ndasikia."
Halo.
Akaachana na matiti. Nikatoa skirt, nikatoa panti. Niko like tufanye haraka haraka niende na mazawadi nyumbani. So nikasema na nikifika na hizi vitu mama akiniuliza ndasema aje? Naambia eh. Sasa hapo ndo nilikuwa niseme nikifika na hizo vitu nyumbani ndo nimwambie ukweli. Juu singemwambia ukweli alafu niende huko nipate kuna kitu. Angeanza mambo mingi. So kaanza hapo. Pole pole tu akanilambalamba huku chini, akanilambalamba, akaniambia, "Wow, I feel nice." Akaanza kuniambia, "I feel nice." Akaniambia, "I brought for you something good. So make love to me and you're gonna get them." Nikamwambia, "But be gentle with me. My pussy is tight." Nikamwambia hivyo. Akaniambia, "We, okay." Pole pole tu tukaanza tukaanza. Sasa kufika hiyo masaa ya kukulana, ule hata sijui hii ni mashetani ama alikuwa like ananiendesha ni kama gari ya miraa. Alikuwa ananiendesha mbio sana hadi hata sikuwa najielewa. Na alikuwa ananiambia, "Don't shout, don't shout. I won't come." Ati hata mwaga. But huyo naye tulitumia protection. Alinikula, alinikula, alinikula hadi nikajipata hata sikuwa najielewa.
Ukafaint.
Eh, nikafaint like hata sikuwa najielewa juu nilishiwa hadi nguvu juu ile yake na ilikuwa kubwa. Ilikuwa kubwa lakini aling'ang'ana akaingiza hadi ndani.
Halo.
Yake ilikuwa kubwa sana. We, sijaiona hiyo.
Hii ni usiku.
Ah ah, ni hiyo tu masaa ya saa 10 hapo.
Ulijisikia saa ngapi?
So hata ikukaa kitu kama 1 hour hivi, ni kama pia ali notice siko sawa. Sasa sijui alitoka ama juu mimi kuamka hivi nikaanza like kuona vitu zina rotate, ni kama tu vitu zinaenda upside down, juu chini juu chini. Sasa hiyo si nimetulia tu hivi kwa kitanda, kuamka nikapata mdomo yangu iko wide open, kitu yake iko kwa mdomo yangu. Sasa sauti nilikuwa nasikia, si unajua like mtu akifaint akiamka, si ati anaamkanga hivi mara moja, anafunguanga macho kwanza, aregain like akili yake kwanza polepole ndo aamke. Sasa ile kufungua macho napata kitu yake iko kwa mdomo, nikaa smokie, unakula smokie.
Kai.
Hai, kitu yake kwa mdomo. Nikafungua macho nikamwangalia vizuri. Sasa ni ile hata siamki, niko uchi hapo. Akaanza kuniambia, "Suck baby, suck, suck me, suck. I want to pull it out. I want to pull it out." Akili yangu bado haijarudi sawa, like niko tu hivi. Nikijaribu kuenda hivi ananirudisha hivi. Alafu si amelala hivi ameshikilia hiyo kitu hivi iko kwa mdomo sasa, kwa mdomo yangu. Ananiambia, "Baby suck, baby suck." Nikajaribu kumsukuma asongi, ako na nguvu. Namsukuma asongi, alafu niko ha. Sasa akatoa mwenyewe. Akaniambia, "If you try to shout, I'll shoot you." Eh? Will shoot me. Though sikuona bunduki. Lakini venye aliniambia I'll shoot you, akili yangu ikagonga, hawa wazungu wanakuanga na kila kitu, hawa wanakuanga walibarikiwa na kila kitu.
Sasa umeregain sasa.
Plus alikuwa na kasafe hapo, nikasema maybe safe ndio iko na hizo vitu zenye atanishoot nazo. Akaniambia, "Are you gonna do what I want?" Nikamwambia, "Yes, I'll do." Juu alishaniambia I'll shoot you. Sasa ni ile nimedua tu hapo, nimezuba. Akaniambia, "I want you to blow job to me. You said you gonna do it. Do you remember in our chats?" Nikamwambia, "Yeah." Akaleta kitu yake. Nilinyonya, nilinyonya hadi alikuwa anamwaga kwa mdomo ananiambia ni meza.
Monica, this is